Haya, kwingineko, baraza la kidini kaunti ya Migori linataka mageuzi katika tume ya uchaguzi IEBC kwa kile wanachosema ni kuimarika kwa uhaki wa uchaguzi humu nchini. Viongozi hao wa kanisa wakiongozwa na katibu wa baraza la kidini la kaunti hiyo Charles Otigo wa kanisa la Deliverance walisema kuwa hisia pinzani za uchaguzi mkuu uliokamilika ni dhihirisho kwamba IEBC inahitaji kujengwa upya.
Those institutions that are to govern Kenya, to bring and to foster peace, like the judiciary, like the IEBC, which are major, the reforms should always be done so that the Kenyans can have confidence that should election come, we know that the winner will be the winner and the loser will be the loser.
Tunahimiza kwamba wale ambayo wamepata nafasi ya kuongoza wajumuishe watu wote kwa kazi ambazo zinafanyika, pia iwe na uwazi na iwe na uaminifu kuonyesha kila mahali itaonekana zaidi. Upande wa siasa hata na serikali pia wawe wakituhusisha kama watu wa makanisa.